Hapo kwa Cedric Kaze, lakini yeye akiwa anagusia sasa majukumu ya kimataifa kwa timu ya soka ya taifa ya Tanzania maarufu Taifa Stars. Ni dhahiri anaona kwamba ni mechi ngumu kwa Tanzania na wenyeji pia Tunisia, lakini kubwa ametoa rai ya kutoruhusu mbinu za wapinzani wao nje ya uwanja kuathiri majukumu ya ndani ya uwanja kwa Tanzania. Kwa muda mfupi tu aliokaa hapa nchini na kufuatilia mwenendo wa kikosi cha Taifa Stars na rekodi yake, amesifu ubora wa kikosi pamoja na aina ya wachezaji ambao wapo kambini kwa sasa.
Naona kama ni mchezo mwenye utakuwa mzuri, utakuwa mgumu tena. Sisi wote tunajua timu za ile Warabuni gisi zinacheza mchezo wa kasi, mchezo wa spidi, mchezo moja moja unakutana ni watu hata naweza sema kama wana influence sana vitu ya ma decision ya ma referee, wana complain, wanatumia experience kabisa mu njia zote kwa kusema wapate matokeo. Hapo sasa njo nasema kama timu ya taifa, Taifa Stars inapashwa kuangalilia juu ni wachezaji wenye wana experience, wana mazoea ya zile mechi zenye zina pressure, zile mechi za kutafuta pointi tatu, na tena ni pointi zenye zitakuwa muhimu kwa mbio ya kuelekea kwenye AFCON. Na ni timu yenye kwa hii miaka miwili mitatu imerudia vizuri. Ilikuwa ilipata kipindi kigumu miaka ya nyuma, lakini hivi inaonekana inarudia vizuri. Sasa kila mchezaji anapaswa kabisa kwenye hiyo mechi kuwa kwenye uhai wake, sio kwenye uhai wake wa mpira tu, hata kwenye uhai wake wa mentality, wa kisaikolojia juu kuna saa siku moja moja unaona kama wachezaji wetu wana fail katika wakati panakuja pressure, wakati kitu kinawakoroga, unaona kabisa mchezaji anafera, anafanya kama kosa yenye takiwi, panatokea red card, afu red card inakuja kugeuza vitu matokeo. Sasa hivyo ni vitu vyote wenyewe wanapasha kutumia, na juu timu za Arabuni zinatumika sana kwa hivyo vitu.